Baada ya audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim. Almustamiina alkiram, wasikilizaji wangu watukufu, karibuni tena katika kipindi chetu hichi cha Sauti ya Mzimle, tiba, dawa na elimu za marohani, kipindi kinachotuelimisha, tujuza na kutufahamisha tusiyoyajua au yale ya kati na kati. Karibuni tena vipenzi vyangu katika somo letu la leo. Wakati huu nawapongeza nyote ambao mko hewani pamoja na mimi. Faida tulioipata katika somo letu la jana twaiendeleza katika somo letu la leo linalosema mambo ya lazima kumfanyia jini rohani. Mambo ya lazima kumfanyia jini rohani. Tukasema la kwanza ni nyumba ifukizwe mabukhuri ya siku 7 ya rohani, pamoja na kuisafisha nyumba inayokaa mtu mwenye rohani, yani kiti cha rohani, kwa dalili za wazi kuwa katika zile dalili 70 mojawapo mtu anayo kuthibitika kuwa kwake kuwa anaye rohani. Basi pale maskani anapolala, anapokaa nyumbani kwake, nyumba yake yatakiwa ifukizwe kwa siku 7, na kila siku 7 ina nyota yake ya kufukizia, na kila siku 7 ina mabukhuri yake ya kufukiziwa au mafukizo. Hilo la tosha la jana. Tukiendeleza somo letu la leo, tukija katika kinacho mlazimu au mambo ya lazima kumfanyia jini rohani wako, jambo jingine ni kumnunulia chetezo cha kutilia moto. Jambo jingine ni uhakikishe kuwa ikiwa ithibitika wewe unaye rohani na rohani wako yuko hadhir, kama wamuona, kama wamuhisi na kama yokupa bishara, basi nunua chetezo ukiweke ndani ya nyumba yako, utengeze chumba kimoja kiwe tahara. Manake watu wenye kuwa na marohani katika vyumba vya ndani ya nyumba huwa kuna chumba kimoja cha tahara, si vile vyumba ambavyo valaliwa laliwa vikikojolewa na watoto, au pengine vyanukanuka nyute za watu, au pengine vyalaliwa watu wakajamiana, yani mtu akalala na mwanamke na au mwanamume na mwanamke. Rohani ni kiumbe ambacho chataka heshima, chataka tahara na chataka kipewe nafasi ya ibada. Kwa hivyo katika nyumba yako ni lazima uweke chumba kimoja cha tahara ambacho kitakuwa na mswala na kitakuwa hakina magorogoro mengi, kitakuwa na vyombo tu vya rohani wako na vile vile kitakuwa na kazi zake. Katika hiyo nyumba yako ndio mahala unapofaa wewe kuweka nini? Kuweka chetezo kona ya kuta mbili. Yani chetezo cha rohani hakikai katikati ya chumba. Chetezo cha rohani chakaa kona ya kuta mbili zinazokutana chini pale mwisho, na vile vile chakaa kwa mkono wa kulia, usiweke mkono wa kushoto, kilekee kibla kwa mkono wa kulia. Hizi ni siri za kutafuta kabuli. Kabuli kutafuta nini? Kufanikiwa katika uyatakayo, uyaombayo na vile vile uyatafutayo. Haimaanishi kama vile wengine kusema kuwa unajua ukiingia nyumba fulani kuna chumba cha kuabudiwa shetani, au kuna chumba cha mashetani, au kuna chumba sijui cha shirki. Kama ingekuwa ni chumba kweli cha shirki, basi kisingekuwa na mswala wa watu kuswalia, kisingekuwa na mswala kikawa cha kuswaliwa. Chumba cha shirki au cha devil worshippers au watu wa kuabudu mashetani huwa chajulikana, vilivyomo ndani ni vichafu vitupu, ni viovu. Sasa katika hii nyumba yako, kama wewe ulivyo na haki na ukawapa watu wako haki, utaona nyumba zingine zina haki. Kuna chumba cha baba na mama, hiyo ni haki. Kuna chumba cha watoto wa kiume na chumba cha watoto wa kike, hiyo ni haki. Kuna chumba cha wageni wakija, hiyo ni haki. Kuna chumba cha kubarizi cha kukaa watu wakazungumza, wakaangalia TV, wakateka au wakala, hiyo ni haki. Kwa nini ikiwa haki wenye haki wampewa ndani ya nyumba hiyo, kwa nini rohani na yeye asipewe haki yake ya kuwa yeye pia ana haki ndani ya hiyo nyumba pia kupewa chumba chake? Ikiwa yuko kitwani akataka kufanya tasbih, akataka kufanya nyuradi, akataka kusoma Qur'ani, akataka kuswali sunna, akataka kumpeleka kiti wake kwenye ibada za kumnyima nini, za kumnyima kukaa na makundi ya watu ya kusengenya au ya kufanya maovu na machafu, ye akamweka chumbani akawa yuwamfanyisha mambo ya kheri tu. Ni kumwambia katika nafsi yake, tawadha, vaa nguo safi, ingia katika chumba hichi, shika mswala, kalia, haya fanya ibada hii na hii na hii na hii na hii na hii. Hichi ni chumba cha kumrahisishia mtu kwanza kuelekea kwa Mola wake akafanya ibada. Pili ni chumba cha kujikinga au kutokuwa karibu na uchafu kama vile najisi au vile vile kutokuwa tahara. Chumba hichi kikawa chumba maalum cha kufanyia mambo ya kheri peke yake ya rohani wako. Sasa yampasa kila mwenye rohani katika nyumba yake awe na chumba cha kumpa haki rohani wake. Watu wengine wawadhulumu, wewe rohani wako wamdhulumu haki zake kwenye nyumba yako, alafu wewe wataka haki zake akupe, yaani haki zako wewe za rohani akupe. Kuna watu hata utafshika saa nyingine ukaa miaka na marohani mwilini, namnunulia pete, sijui ninafanya nini, sioni nililo nalo, mimi ndaziuza zipete, mara si tajiri mimi, nyingi za miguno. Swali laja, wewe huyo rohani wako wamtambua? Ikiwa wamtambua katika mdomo au katika haki. Sasa ikiwa katika haki, basi mpe haki zake. Kama watu wako wa nyumbani uwatengezea jambo, na yeye mtengezee jambo. Si watu wapa vyumba, na yeye mpe chumba. Min ghairi ibadati al-asnam, chumba kisichofanywa ibada zisizokuwa za Mungu. Chumba hicho ni kile chumba ambacho Mwenyezi Mungu alichosema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu ila waniabudu. Sasa hapa kuna ujumuiko au kuna upamoja wa huyu ins binadamu na jini aliyoko kitwani rohani, wafanya nini? Yaabuduna, yani wafanya ibada. Ni chumba cha kufanya ibada, kwa ufupi cha tahara, na chumba cha kujikinga na najisi na machafu yote, ikawa pengine ndani yake kuna na nguo za kuvaliwa za tahara. Na utakapoingia ndani ya chumba kile, ikiwa rohani wako iko kitwani, ikiwa wewe mwenyewe, basi ufanye mambo ya kheri ndani, ufanye mambo mazuri ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu na kumtakasa Mwenyezi Mungu na kumtaja kwa wingi Mwenyezi Mungu. Waona hawa marohani ni viumbe vya matezo, si viumbe vya matezo. Ndani ya chumba hicho, kwenye mwisho wa kuta zinapokutana ncha au kuta mbili zinapogusana, mkono wa kulia eka chetezo chako hapo cha kutilia moto, na kufukizia mabukhuri, yani kufukiza mafukizo. Hili ni jambo ambalo mwenye rohani apaswa kumfanyia rohani wake, si kuwa pengine halifai, lafaa mno kwa yule ajuaye maana. Lakini kwa hivyo ninunulie chetezo rohani wako, na pale karibu na chetezo kuwe na vitu vya kutia mabukhuri, vyombo vya kutia mabukhuri vya shaba au vya silva. Vyombo vyenyewe vile vitakuwa vimebeba uvumba mwekundu namba 1 swafi, na watu wengi huu uvumba wanaotumia sio ule namba 1. Hawa wenye maduka leo mpaka ambao si jinsi yetu watuuzia vitu ambavyo ni duni au sivyo kamwe, kwanza kwa bei rahisi. Kuna bwana mmoja alikuja kwangu, nikamwambia kazi yako itatakiwa vifaa, akaniambia niandikie nitanunua. Kamwangalia akili yake, kamwandikia, akaenda akanunua. Alivyorudi nikamwambia vyote havifai, ulivyonunua vyote, yani hata si second quality, ni third quality, ili mradi moshi tu utatoka, lakini hakuna harufu nzuri wala harufu ya kumuita rohani. Haswa huo uvumba, alikwenda uzua donge la uvumba, donge kwa shilingi 200. Ulisikia lini? Uvumba wa rohani ule namba 1 swafi ni hivi shilingi 1000 hivi, kiraundi hichi shilingi 1000, na ukitia kitone tu wa nyumba ya 40 pia utakao muita, si wako wewe tu, hujajiita wewe tu. Wa nyumba 40 rohani utakuwa muita, watu wataulizana kunani tena. Vita watu vitawaalika, vita vitawauma, pua zitanusa na hali zitaanza kubadilika pia, zataka kuona kile ambacho chanukwa. Ununua wapi? Umpata wapi? Utaona mtu wa marohani anaposikia kitu ambacho cha muhusu rohani wake, basi aweza kikifuatia harufu mpaka akafika kwenye ile nyumba akauliza kitu hichi chapatikana wapi. Uvumba mwekundu namba 1 safi, huwezi upata mahali kwengine isipokuwa tunapojua sisi wenyewe ambao ndio matwabibu, ambao ndio tuadili na kazi hizo. Huu uvumba mnauziwa madukani, sehemu za marikiti marikiti, sijui sehemu za wapi wapi, mwingi ni urongo, si first class, ni uvumba mbaya sana, ni uvumba wa kutia watu pumu, TB na mambo mengine, hauna hata dawa ndani yake. Lakini uvumba watakiwa usiwe wenye kutia maradhi, na vile vile usiwe ni mbaya, hauna harufu, badala yake una moshi mwingi wa kutia mtu TB na kifua, moshi mkali. La hasha, wallahi, kuwe na kidude cha fedha au cha silva chenye kubeba uvumba namba 1 mwekundu swafi. Kama hujui, kwa sauti yangu hii ya MZIMLE nitafute nikupe mwelekeo, manake watu wengi washatoka nini? Washatoka timing. Watu wengi washatoka timing kwa sababu watumia mabukhuri ya marohani yasiyokuwa, wapewa ile third quality, manake hata nchenga changa mitanga mitupu si kitu tena cha kufanyiwa kazi, hakina dalili wala ishara ya kumwita rohani wala kufungua mambo ya mtu. Mtu anakwenda uziwa tu jimoshi na yeye haona mfanyakazi. Ndio pale watu wengine walalamika, mbona mimi namtengezea rohani wangu, mbona namshughulikia mambo yote, mbona mimi sifungukiwi, mbona rohani wangu na yeye anifungulia, anipungii mkono akanifungulia mambo yangu, mbona bado mambo mazito na yazidi kuwa mazito? Ni kwa sababu wafanya kama hufanyi, na mwenye kufanya kama hafanyi huwa hajafanya, huwa hajafanya. Takupa mfano mdogo. Wewe mpika chakula kizuri ukakila saa ile ile sasa kikiwa moto na kikiwa tamu na kikiwa hakijaharibika, kisha chakula kile kile ukakibakisha ukakilaza siku ya pili, Kikawa kinchachu, kinaoza na kina harufu, chaharibika. Sasa ukakitukua chakula kile ukampa mwenzako, leo ulikula ukafurahi, yule mwenzako ukimpa atafurahi? Hatofurahi. Unampa chakula ambacho ni third quality, siku hati pengine ncha jioni, ncha asubuhi ya siku ya pili kimeoza, chanuka na vile vile hakina harufu nzuri, si kizuri chakula. Sasa wewe hapa mtu utamwambia nilikupa chakula ukala, akubali? Atakwambia hawa kilioza au kilikuwa kimeharibika, atakataa, ata reject wema wako, ataukataa kwa unitendea ubaya, si wema. Sasa watu wengine hawa marohani kwa sababu mambo yao hayanyooki au hawatengezei mambo yao na marohani. Kuna mambo katika hivi vitu ambavyo vatumika kwa marohani au vyombo vyao, watu watumia vyombo ambavyo sivyo. Khadaa nyingi wauzaji sasa wankuwa wafanyabiashara, si dawa tena. Ilikuwa muuzaji wa tiba za kienyeji, madawa ya kienyeji, awe na ikhlas, ajue kizuri hata kama ni ghali. Leo uvumba kidogo kama huu utauzwa 1000, lakini jidude la jilima kama hili uzwe 200. Wewe pia akili yako haikutumi, hujui kufafanua baina zuri na baya. Twadanganywa. Kila mtu anakuwa muuzaji wa dawa, kuna mtu anakuwa muuzaji wa mabukhuri ya marohani, mengine hata yasha ingia baridi, hayana nguvu tena wala hayana harufu. Pia wauziwa kwa vile wewe nkalumanzira, wewe ni mtu wa rohani wa kirongorongo, rohani wako sio wa kikweli, basi wadanganywa na wewe mwenyewe hujui kujua kuwa hapa nadanganywa, hujui. Wajitongea, wenda mdanganya na rohani wako, wewe udanganywa na wenda mdanganya, wenda mtilia mabukhuri mabovu, mabukhuri yasiyokuwa safi, yasiyokuwa na harufu zake asili. Sasa hapa utakuta saa nyingine mambo kidogo yatakuendea mrama. Ukiharibu na utaharibiwa, ukiharibu na wewe waharibiwa. Sasa utaona kwa hitaji mtu atutafute sisi, atuambie bukhuri hili nalitaka, baba mpesa ngapi? Ile ukweli wa hili bukhuri liwe swafi namba 1 ni pesa ngapi? Pili atuambie nipeleka bao kanijulishe mahali ambapo nitapata, au nikupe pesa bao uninunulie, ninunulie alafu unitumie kwa njia za basi au njia zozote inifikie zawadi hiyo. Lau kama watu wangekuwa wayafikiria haya. Pili ni vile watu hawajui kinachoendelea katika uuzaji wa haya mabukhuri ya marohani, kwa kuna hadaa nyingi na urongo mwingi, basi ingekuwa faida kwa watu wenye kuelewa. Watu wangeona faida ya rohani na marohani. Leo haina faida tena elimu hiyo ya rohani wala marohani, kwa sababu ya vurugwa, twadanganywa. Leo hata kama mwenye duka la kienyeji la tiba za marohani dawa zake, atatukua manyasi ya kwenye msitu ayaponde ponde akwambie dawa, na wewe utanunua utasema hii dawa ninaambiwa hii dawa ukifikiza ndani ya nyumba rohani wako atakuja usiku, au atakupa bahati, uwe na bahati nyingi, atakufanya ubahatike, uwe na bahati za watu. Sasa isipokuwa hayo, ukiona yote uyafanya lakini hayakuwa, ndio pale potelea mbali, ndauza mimi, hayana maana mambo haya, natoa mimi tu, mbona mimi sipati? Kuna watu wanung'unika kinamna hiyo, lakini kuna walakin, lakini kuna walakin. Waanza kukosa wewe, ukikosea wewe wakasirika. Waanza kukosa wewe, kumkosea rohani wako. Ukikosewa wewe na rohani wako wakasirika. Kwani rohani ni mpumbavu? Rohani amekelia mshipa wa akili na fahamu. Amekelia mshipa wa akili na fahamu. Ikiwa mwenye kufahamu, rohani afahamu zaidi, kama vile Mungu alivyosema kuwa kuna watu wenye kufahamu, wenye akili timamu, Waitwa ulul albab katika Qur'an, ulul albab, watu ambao wajua kilivyo na kinavyopaswa kuwa na kisivyokuwa pia, kwa hichi sicho. Kwa sauti yangu hii ya Mzimle nazungumza na watu wenye marohani, mwarudi nyuma katika mambo ya kufaidika na rohani wako, kwa sababu huna ujuzi, huna ujuzi. Na wafanya mambo haya wengine wajiita walimu, wengine wajiita matabibu, wengine wajiita waganga, wengine wajiita sijui nani, hawana ujuzi. Hawana ujuzi wa kujua hata hichi chombo ni kiswafi ndicho au chapaswa. Uvumba leo ulinifurahisha. Uvumba namba 1 swafi nyekundu ulinifurahisha. Kuna mganga mmoja hapa mji wa Mombasa alinitekesha, sijui wakati twazungumza mimi na yeye, nikamwambia basi wajua hawa marohani wapenda ule uvumba mwekundu namba 1 swafi ambao ni jawi, ndio wenyewe original jawi. Akaniuliza, yeye ni mganga afanya kazi karibu miaka 30, kuna uvumba mwekundu? Ha? Kuna uvumba mwekundu. Yaani yeye ajua mweusi au jua mweupe au jua wa kijivu, mwekundu haujui bwana. Na ndio original, na ndio uvumba ukiutia nyumba ya 40 itaitika, hutokuwa peke yako. Utakuwa na msururu wa marohani wa kutafuta au watafuta jambo zuri hilo. Laitwa wapi, limewekwa wapi, kina nani wenyewe. Waweza ukaingiliwa na jirani yako hata kama hamna mazoea. Ukamkuta tu anjisukumiza ndani ya nyumba yako, akwambia nipa nami kipande kidogo. Hicho ulichokitia kwenye moto, naomba kipande kidogo na mimi nikatie unipe. Kuna uvumba namba 1 pia ule ambao watoka Omani wa rangi nyeusi uliotanganywa na ambari. Uliotanganywa na ambari. Uvumba huu ulikuwa nikiletewa na kipenzi changu Bwana Omari. Bwana Omari ni mganga wa Jomvu. Bwana Omari ni mganga wa Jomvu, watu wamjua, maarufu. Na Bwana Omari huyu kipenzi changu alikuwa kila akienda safari zake za Omani huko Maskati, akirudi tu anipigia simu ananiambia, Mfalme Kaimu, na zawadi yako na ada zako ndo twae. Naenda nyumbani kwake Jomvu kule, nashuka chini maporomokoni kule. Alhamdulillah, nikirudi narudi na asili ya uvumba wa rohani. Namshukuru sana Bwana Omari kwa bidii zake, Mungu amweke amjaze, ana roho nzuri, kipenzi changu. Mashallah, alikuwa akinifaa kwa mabukhuri namba 1 hayo. Leo hapa kwetu uvumba mweusi uliotanganywa na ambari Kenya upati. Mtafute mtu aliyoko safari za nchi kama hizo zenye kuelewa mambo, Maomani, Maskati, mwagizie namba 1, uangalie kazi nyumba itakavyokuwa nyumba badala ya kuwa nini? Jala taka. Kuna harufu zingine ukizitia ndani ya nyumba, jirani ataudhika, atakuletea barua ya chifu na ya mzee wa mtaa kwanuka vibaya. Lakini hataki kuletea barua ya chifu na ya mzee wa mtaa na kwanuka vizuri, atatekesha na atatekwa kwa sababu hajaudhiwa. Shaelewa, hii ni kazi. Mambo ya rohani yote ni kazi kama kazi zingine. Kumtumikia rohani wako si masala ya ihsani wala favor, ni kazi kama kazi zingine zinazofanywa, watu wakapata nini? Haki zao na wakapata malipo yao. Kwa hivyo wewe ukimfanyia mazuri rohani wako, hiyo kazi atakulipa mshahara wako mwema au mshahara wako mzuri. Leo watu wangapi wanawafanyia marohani mambo ya hakika? Alhamdulillah, waziona neema zake. Nenda katika miji mikubwa mikubwa, hata katika mji wa Mombasa kuna eneo laitwa Nyali, kuna eneo laitwa Ganjoni. Huko kwa kaa watu wenye neema zao, kwa kaa watu wenye marohani wanawatumikia marohani wao kwa kile kitu ambacho ni kikweli, ambacho ni original. Wao waspende, yani watoa pesa zao kihalali, si kwa utungu au kwa kuona nkingi. Rohani hatakiwi wewe umfanyie uchoyo au umfanyie nini ubakhili. Wewe rohani unaye na wamtaka na wataka kuneemeshe, Afungue mianga yako, lakini we mwenyewe wafunga mkono, we mwenyewe watoa nusu nusu wazuia, we mwenyewe mgumu mgumu. Ukiambiwa hichi kiuvumba cha uzwa 1000 na kile chingine cha uzwa 200, lile dude, wasema itakuwaje? Itakuwa vipi? Hili hichi kidogo 1000, hili kubwa 200. Basi nipa hiyo 200. Waambia twaa moshi wa kumbi uende ukafukize nini? Ukaudhi majirani na ukamhasi rohani wako pia, ukamfanyia kitu ambacho hakipendezi. Kisha akisema ankatuli ya nyamaza, akifunga milango yake walia, oh, mimi nilifanya dhikri lakini hakuna lililokuwa paka leo. Oh, mimi sijui nilipelekwa Pangani, hakuna lililokuwa paka leo. Oh, mimi naoga vuo kila siku ya Alhamisi. Wasema wala si mtendaji. Si mtendaji wewe. Wewe ni mkhadaaji, wakhadaa rohani, wamdanganya rohani, wamdanganya. Mambo mengine huwa kiwa wewe haribu utaharibikiwa. Sasa rohani atakiwa awe na chombo cha fedha au cha silva, yani na cha shaa au cha shaba, karibu na kile chetezo ambacho kitakuwa kuntiwa uvumba ndani. Kuwe na chombo cha pili cha ubani safi namba 1, vile vile kuwe na udhi safi namba 1. Yote haya yanayoeleza yana tofauti na kila kitu. Udhi safi namba 1 pia ukiutia hapa nyumba ya 40, na wewe mwenyewe pale ulipo pia utasikia msisimko. Wenyewe wataanza kukujulisha haya, watu itia nini? Watu warusha vitu vitu varuka kama mfano wa nini, tafikiri vinaitwa spring. Mwingine naye ukishatia hilo bukhuri namba 1 safi la udhi, utamuona enda miayo tu. Ila ukienda miayo, eka mkono mdomoni, zuia mdomo, Mtume asema. Kwa sababu kule kwa rohani yuko na kule kule pia kwa mlango wako ambao shetani saa nyingine ujifanye yeye ataka kujifanya yeye rohani akaingia akajitia kwenye mdomo wako. Unapokuwa na miayo ni hatari, sababu lango walifungua liwe wazi. Hebu niambie, ukifungua gate si wataingia wema na waovu? Hata kama nyumba iwate wazi, ikiwa jamaa yako mwema ataingia, ikiwa ni jambazi anaona gate liko wazi ataingia. Sasa haili katika ile hadithi ya Mtume ati ukienda miayo tu ni shetani aingia. La, kuna lango la funguka la rohani ya wahadhir, akilia kiti chake. Sasa wewe akikelia kiti akaa, wewe funga lango la huyo aliyeko nje asiingie ndani. Rohani yuko ndani, shetani yuko nje. Rohani ataka kujitambulisha, shetani ataka kujiingiza. Ndio pale waambiwa eka mkono, zuia mdomo. Usiende miayo huku ulifunga domo lote wazi. Au haraka sana uma meno yashikane. Ukiona tena miayo, chukua meno ya juu na ya chini yashikanishe, yakabe. Yakaze. Funga, usikubali miayo mpaka mwisho. Dakika 10 utakuwa unaingiza wangapi wabaya? Ikiwa ni hao mashetani ndio wapitao, ukifanya hivyo uwaingiza wangapi? Maana lango lilata muda. Huku ndio kufanya mabaya. Na kule kubana meno au kuweka mkono kwenye kinywa chako ni kufanya mazuri, ni kulinda lango lako lisiingiwe na nani? Waovu ambao ni wabaya, mashetani. Kwa hivyo kuna mabukhuri ukiatia, umewaita wenyewe wenye kazi na umewakaribisha mkaribisho mwema, na vile vile utaingia kwenye mazuri na kuata mabaya. Vile vile akifukize hicho chetezo kila siku ya kwanza kabla akijawekwa, chatakiwa kifukizwe. Chetezo hicho kifanye nini? Kifukizwe, na mwenye kukifukiza awe ni mtu twahara Si wa kinguo tu, hata wa kimoyo. Kama alivyo msafi mwili, awe na msafi pia wa moyo. Moyo wake usiwe ni wa chuki, hasira, mikasiriko, zongo, hasadi, nyongo. Asiwe mtu mbaya, yani asiwe na uchafu aina yote wa kiroho. Hata kama wewe mwenyewe wajijua uko hivyo, usikifukize, mtafute mtu mwema akufukizie. Zamani ilikuwa tukiona watu wakinunua vyombo hivyo, wakiwatafuta wale watu ambao mashekhe msikitini au mawalii, akimkabidhi chetezo chake akimwambia nataka unifukizie hichi chetezo, chetezo hichi, mafukizo haya nifukizie, kesho nitakuja kitwaa. Kama una kazi zako, huna wepesi wa kunifanyia sasa hivi, basi nakuapia shekhe, nitakuja tukua kesho. Chetezo chafukizwa na mtu mwema, kwa sababu chendaombewa mema na chataka kilete mema, na iye rohani mwenyewe na kiti wake wawe watu wema, wasiwe ni watu ambao roho zenyewe zanuka kinyesi. Kuna watu hizi roho zao bwana ni harufu ya choo. Kama unavyo, hebu mtu kama ukana watu, akatokea mmoja wenu akaenda pumzi, yani akashuta, lakini shuzi bovu la kukiriisha la kuudhi watu, kama hamtaondoka hapo mahala, basi kila mmoja atashika pua ibande, azuie nini? Azuie pumzi au azuie mlango wa pua usivute harufu hiyo yenye kunuka vibaya. Na si ajabu pia atafukuzwa au atapigwa mbele za watu, atachukiwa. Sasa mfano wa mtu mwenye kufukiza chetezo, akiwa mtu mwenye roho mbaya, tabia zake kusengenya sengenya, kugombana gombana, kufurahikia watu wakifikwa na mabaya, ushaelewa? Hafurahiki watu wakipata mazuri. Ukimaliza mazuri yako wamuudhi, wamkasirisha, wamnyima usingizi. Kuna watu wana roho mbaya mbaya za hasadi, wivu, wadui, chuki. Vile vile wana tabia za kukataa jambo hata kama si baya, sababu si lake yeye, lazima alitie nyongo alikatae. Watu kama hawa, au wewe mwenyewe usifukize chetezo, wajidhuru. Usifukize chetezo cha rohani, wajidhuru, wajidhuru. Vile vile kwa neno langu hili la world warning, natahadharisha ulimwengu na walimwengu, na wakanya hawa watu wenye marohani kuwadharau marohani wao. Kwa sauti yangu hii ya MZIMLE, utakuta wengine wafukiza marohani masufuriani, wengine wafukiza marohani si vifuvuni. Yesu atafuta kuchoma nyumba. Wana madharau, wana madharau makubwa sana. Sufuria la kupikia uji au sima, ati mtu atia moto afukiza nalo rohani. Wana madharau. Wewe ukidharauliwa wasikia utungu. Je, ukidharaulisha mwenzio asisikie utungu? Roho yasikia utungu ikiudhiwa. Tusiziudhi roho. Na ndio ile hadithi ya Mtume iliyosema, ahibba linnas ma tuhibbu linafsika, kile ambacho wewe cha kufurahisha ndicho kitakachomfurahisha mwenzako, na kile ambacho wewe cha kuudhi ndicho kitakachomuudhi mwenzako. Sasa kama wewe wafanya cha kufurahi, mfanyie mwenzako pia afurahi, na kama wewe hupendi kuudhika, usimuudhi mwenzako. Leo ilikuwa watu waudhi marohani tu, watu hawaudhi marohani kweli kweli. Ukiangalia mtu akwambia mimi nina rohani mkubwa, na rohani mfalme, na rohani sijui sabaa, lakini yote afaani ikiwa wewe rohani hao wawapuuza na vile vile wafanyia madharau, wawafanya kama watumwa ambao wako katika sel, wako kwenye jela fulani hivi, mfano wa shimo la tewa. Wakati wa kula vibamba, vikebe, visufuria, gbangwa, vagongana tu. Haya madharau. Na ukifanya hivi wamdharau rohani wako. Kifukize chetezo na mja mwema, tafute mtu mwema, hasa wale walimu wa marohani, wale maulia, mawalii wa marohani, watu ambao Hakutoki kwenye kinywa chao au kwenye mdomo wao kiovu ila njema. Watu wanaojisumbua katika kuyajua na kuyaelimisha na kuyafundisha na vile vile kuyafanya kazi mambo ya marohani, watu wenye ujuzi nayo, si kila mtu, si kila mtu. Waweza tukua chetezo chako hicho na uvumba wako usafi na ubani wako ukampelekea shekhe wa huyo asemaye shirki bid'a, utakuwa umempa kazi rahisi ya kukuvundia chetezo chako. Kama hata kwambia mimi sitaki mambo hayo, sifanyi mambo hayo, basi usubuhi ukija atakwambia okota. Akipaga na chini, akivunja vipande vipande, akwambia okota ujinga wako. Na kuna wengine walikuwa wakifanya hivyo siku za nyuma, wakikatazwa hawasikii. Mimi namjua bwana mmoja ambaye alikuwa anajeuri sana na alikuwa akijiona yeye akamilika na akisema maneno ya maovu juu ya marohani. Siku hiyo akapelekewa chetezo na kijana mmoja akaambiwa, niombe Mungu nifukizie chetezo tutakachofukuzwa na watu wema kama nyinyi ambao hamwati swala tano na Mungu mko karibu naye kimaneno na vile vile mna maibada mingi mingi, nifukizie chetezo. Basi jeuri zake, kwa vile ni imamu wa msikiti, akakipura na chini. Akamwambia, okota dongo lako ende zako, mimi sitaki mambo hayo ya shirki. Yule kijana akalia, rohani wake akalia sana, kumbe alikuwa akilia rohani. Akaokota dongo lake akaenda zake. Ule mkono yule shekha aliotupia kile chetezo akakipaga na chini. Alikuwa hajui uwezo wa rohani wala hajui mambo haya yako vipi yakiwa sawa. Yatezee yakiwa si sawa, yatezee. Kila mtu atayatezea na kila mtu anaweza akayasengenya wakati ya ila, lakini yakiwa sawa. Siku ya pili bwana anaamka shekhe, yule mkono uliovunja chetezo nkufa wote, haufanyi kazi, umeparalyze, stroke, baridi. Umri wake hajashikwa na baridi. Mara ya kwanza atiwa baridi na jini rohani kwa madharau aliotumilia ule ule mkono kuvundia chetezo, ule ule mkono ukatiwa nini? Ukaambiwa kuanzia leo hautoshika. Kama ulivyovunja chombo hichi, basi na vyombo vingine huvishiki. Akawa sasa hizi shika sahani, kijiko, kibakuli, sijui kikombe, chakula cha kutumia kula nyumbani kwake. Alivyoyaona mambo kama alivyoyaona na akajikuta ashapatwa kama wanavyopatwa watu, akaomba radhi na akataka msamaha kuwa aletewe kile chetezo, alafu akaagizie chetezo chengine kipya kama kile, alafu ampe yule mwenye chetezo chake alichokivunja, kisha aitwe yule rohani aombwe radhi kwa kuvunjiwa chetezo, alafu kisha ndio ikubalike tena, apewe tena yeye ikiwa ashapoa, ikiwa ashapoa akifukize na awe na adabu na heshima kama yeye alikuwa hayajui ukali wake. Alikuwa hajui chochote, aona haya mazingambwe ya marohani mambo tu ni mazingambwe, magic show. Wengine huona haya mambo ya marohani pengine ni kinimato, mambo ya kudanganyana, kufumba uso, lakini ikawa wafanyiwa urongo, jambo la urongo. Hata wengine wana itikadi ni urongo hawa marohani. Si lazima akiwa ataka kujua ukweli watu wakae naye wajibizane naye, si lazima. Na hakuna umuhimu wowote yeye kuona ukweli ikiwa haujafika wakati wake wa kuiona hiyo kweli. Kweli huja mahala pake, ilivyosema Qur'an, jaa al-haqq wa zahaqa al-batil. Jaa al-haqq, kila jambo la kweli likijitokeza, la urongo litajitenga. Wa zahaqa al-batil. Sasa wewe ikiwa wasema kitu ambacho ukijui, siku kikiwa, basi maneno yatabadilika, yale ya kusema hakuna atakuwa badala yake wako wako. Mi nao wajisifu sasa na waonekaniwa sasa wafanya vyombo au wafanya shughuli zao bila nini? Bila ya kuogopa kitu wala mtu. Kuna waliopatilizwa katika mji wetu wa Mombasa, walikuwa na madharau wakisema haya mambo yampitwa na wakati, haya mambo hayafai. Mmoja ni bibi mmoja alinijia mimi akanitamkia ushezi wake. Kisha ninifuata akaniambia watoto wangu wote wapandisha marohani, na marohani wenyewe wakipanda Wanifata mimi hata kama niko chumbani na mume wangu, wanipiga makonde na waniuma kwa meno, na mwisho wanitemea mate. Kila sampuli ya mate anatemewa mimi mwilini. Nikamwambia hebu rudia tena neno lako. Wasema wampandisha marohani. Sio alikuwa sema hakuna marohani. Ankuja bwana yujuu juu kwangu, na huku ashatiwa vimeno, alama za mwili wake haziko hali nzuri, ziko taabani. Na anaambiwa haswa mpaka utakapotukubali ndio yale mambo. Yaani kutulie hali hii. Watoto wake wa kike wawili, wa kiume wawili, ikawa sasa ni mtihani kwake. Ndipo alipokuja kwangu akaniambia twende ukanitulizie watoto wangu marohani, ninakubali. Sikatai tena. Na kupuuza kwa wale watoto walikuwa nyanya zao, yani mamake yeye huyu akataae, alikuwa mashallah na dhikri kila mwaka ndani ya nyumba, na familia ilikuwa ya karamu starehe bwana. Kufa ule nyanya, huyu mama asema oh shirki. Vile vile anaolewa na mtu mpinzani anayeyapinga. Sasa yeye aona akifanya ataatwa au atapigwa talaka. Sasa aridhisha mtu kwa kuudhi nini? Nafsi yake. Ajiudhi yeye, afurahisha mwingine. Haya basi, ukijiudhi wewe waudhi wao. Sasa kazi ikaanza sasa. Akaharibikiwa na watoto wote wanne. Ikawa hali si hali. Lile bwana ambalo yeye alikuwa akiliogopa au akiwa hafanyi kwa ajili yake, akimheshimu, likamtokea na nyumba bwana, likamkimbia. Ikawa sasa mwatia maradhi yale yeye na wanawe. Kwa haya mambo mlionayo, bakieni nyinyi wenyewe kwenye nyumba, mtajua mtakavyojisaidia, mtakayoyafanya. Mimi ndo napotea hivi. Na talaka akaiwata. Hii ni hasara kubwa sana. Wewe ndio utakayeumia, si yeye. Au wewe ndio utakayeumia, si wao wakataao ambao hawajayaona, hawana ishara nayo, na vile vile wayapinga. Simama na msimamo wako wewe, ukijijua wewe una msimamo wa rohani na wamjua rohani wako kwa yuwazungumza, yuajieleza, na vile vile afanya mambo. Vile vile katika chumba hicho cha rohani kikiwekwa chetezo, vile vile kwatakiwa kuwe na msahafu ambao ni mkubwa, si mdogo, msahafu mkubwa, na ndani yake kuwe na nyoa la tausi. Nyoa la tausi. Lile nyoa la tausi ndio linalosomea msahafu, ukawa wafanya ndio ishara ya kusoma bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah. Wagusa ule msahafu kwa nyoa la tausi, usiguse kwa mikono yako. Sababu ya kuwa wewe mkono wako haufai kugusa msahafu tahara au msahafu wenye makusudio ya kisomo cha rohani ni kwa sababu ule mkono mara wewe soma Qur'ani, mara utia puani vidole atokora pua, mara shikioni atokora shikio, mara sijui wajikuna kwapa, mara ikibidi ukutini nako pia kwa washa watia mkono tini watokora, kisha mkono ushika uchi tupu. Vitengele hivi vibaya ushavichafua, kisha wajani kutoka kitengele ulichokitia mbele au nyuma ukajikuna nyuma tena ukajitia ndani chanda kidole, kisha shika harufu ya mavi au harufu ya uchi wewe, kisha warudia kidole kile kile wakisomea Qur'ani nacho, ati Maliki yaumiddin. Iyyaka. Watu wafanya hivyo hata misikitini, hata misikitini kawaangalie watu. Usiuguse msahafu na wewe si tahara. Na katika hali ya kujilinda kwa wewe usiguse msahafu. Watu wengine misikitini watumia vijiti. Nenda misikiti iliyostaarabika duniani, watu watumia vijiti, na sisi watu wa marohani tunatumia nini? Nyoa la tausi ndio kushikia msahafu. Upo? Wanielewa? Kipenzi changu wa sauti hii ya MZIMLE, hakika haya ni mambo ya kweli wala si ya urongo, na yana faida wala hayana hasara, na vile vile yalea haya tupi kizazi, haya tupi kizazi. Tutajifunza kupitia kwangu kwa sauti hii ya MZIMLE yale tusiyoyajua inshallah. Kwa kufikia hapa nimefika mwisho wa kipindi cha leo, na alhamdulillah somo letu limepata nini? Limepata ilmu ya kufaidisha. Kama umefaidika basi ndio faida ya kipindi hichi, na vile vile sina budi kwa kuwatana wakati kuwashukuru watu wafatao walioniweka hewani ili kuweza sauti hii kupeperuka ikafika kwenu. Na washukuru nyote mliokuwa pamoja na mimi katika hichi kipindi mwanzo mpaka mwisho hivi sasa. Vile vile naishukuru TV station ya Mzimle ambayo yanitengezea jambo hili kwenu. Khadija Abdallah Mwinyi, Program Manager, Sofia Ali Ahmed, Chief Engineer, Mwanahamisi Mohamed Guyo, mtayarishaji wa mavazi, Zainab Yusuf Othman, director wa kipindi hichi, na vile vile Evans Abusolo Juma, Managing Director wa kipindi hichi. Kwaherini, tutaonana inshallah usiku saa 3 kwa kipindi kijacho mpaka saa 4 inshallah. Shukran.